Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, leo ni Novemba 24, 2023. Tunapiga stori na Mwarabu Mweusi, shabiki wa Simba Sports Club, ambaye mara kadhaa tumekuwa tukipiga naye story masuala ya mpira na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu soka la hapa nyumbani. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Mwarabu Mweusi, ni aje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Bwana Mwarabu Mweusi, tumekuita hapa kwa ajili ya kupiga story kidogo za soka kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Tunafahamu timu zetu zikiwa zinaenda kushiriki sasa mashindano ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza, zote mbili zikiwa zimeingia, kwa sababu mara kadhaa tumemwona Simba akiwa anaingia peke yake katika miaka hivi karibuni, tangu mara ya mwisho Dar es Salaam Young Africans alipoingia mwaka 1998. Sasa Simba na Yanga wameingia kwa pamoja 2023. Leo Yanga anaanza na tupa karata yake ya kwanza, kesho upande wa Simba Sports Club. Tuanze kwa mtani wako Dar es Salaam Young Africans. Leo anacheza tangu miaka 25 ilipopita. Leo mechi yake ya kwanza hatua ya makundi, Yanga anacheza dhidi ya CR Belouizdad au Shabab Riyadh de Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. Unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri. Issue kwamba Yanga da Afrika wajitume. Wajitume, wacheze nani karata wachange vizuri, waingie, yani kwamba wajilinde na washambulie. Kwa hiyo wakishafanya vizuri na Simba ikishakuja kufanya vizuri, basi soka linakuwa Tanzania tunakuwa tuko juu. Issue ni kitu kimoja. Sasa hivi soka letu limekuwa, soka limekuwa na hatuogopi, hatumuogopi mtu. Angalia timu Simba ikienda ugenini tunacheza na yoyote, hata mchezaji akawa anacheza Ulaya, lakini kwa sasa hivi hatuogopi majina. Sasa hivi tunacheza, tuko vizuri.
Sawa sawa. Umezungumzia Yanga waende wakashambulia, lakini pia wakajilinde. Kwa upande wa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club, leo wanatarajia au maombi yao mtani leo aweze kupoteza. Kwa nini wewe kwa upande wako umekuwa ukiombea dua nzuri?
Unajua sasa hivi Yanga tusipepese macho. Sasa hivi Yanga wako vizuri, wanajituma. Hata ukiangalia wachezaji wao wanajituma. Na wakiwa wanatoka ugenini basi wanakuwa moto wa kuotea mbali sana. Kwa hiyo wanakuwa wako vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo ndio kinachokupa hope kwamba pia uendelee kuombea dua siku ya leo waweze kufanya vizuri zaidi.
Kwamba leo wachange kata zao mzuri, wakishaingia kama hivyo wanajilinda na kushambulia, basi watapata ushindi.
Mwarabu Mweusi, wiki hii yote tumeona Dar es Salaam Young Africans labda walivyokuwa wakisafiri, wanasafiri kwa makundi. Wamesafiri kundi la kwanza la wachezaji ambao walikuwa wamefanya mazoezi ya Victown, kundi la pili la wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye mataifa mengine ambao wameenda kwenye mechi zao za timu za taifa. Kundi la tatu wa Tanzania, wachezaji wa Kitanzania ambao walikuwa wameshiriki katika timu ya taifa. Yanga iliwakosa wachezaji wengi sana. Unadhani hii inaweza kapelekea leo wao kupata ushindi kweli, kwa sababu kutokana na timu haijatrain na wachezaji wote na walikuwa wana upungufu wa wachezaji kadhaa?
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye mataifa yao. Ukiangalia baadhi ya wachezaji pale walikuwa kwenye mataifa yao na Tanzania, na wachezaji wa Tanzania walikuwa kwenye jukumu la kwenye Taifa Stars, wakaondoka kwa makundi. Kwa Gamondi ataangalia nani ampange, basi itakuwa haina shida kwake.
Tukibaki hapo hapo kwenye mchezo wa leo, tunakumbuka mara ya mwisho alirudi Algeria. Anarudi leo Algeria kwenye uwanja ule ule aliocheza finali. Tunakumbuka pale alipata ushindi, lakini kwa kanuni alikosa kombe. Dar es Salaam Young Africans leo anarudi kwenye uwanja ule ule. Unadhani inamtengenezea confidence zaidi leo kuweza kupata ushindi tena kwa mara nyingine?
Ya, sababu Yanga alikuwa anachukua ile kombe.
La shirikisho, lakini alitolewa kwa kanuni. Alitolewa kwa kanuni, lakini mpira alicheza yeye sana na ule uwanja anarudi mara ya pili, tuseme mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo anauelewa ule uwanja, basi ajitume tu issue.
Kwenye makaratasi unampa nani kati ya CR Belouizdad na Dar es Salaam Young Africans mchezo wa leo? Kutokana tukiangalia hata kwenye renki CR Belouizdad kama sikosei ni wa 6 hivi. Yanga yeye nafasi hii kidogo ya 10 na kitu. Tukiangalia katika zile renki za CAF ambazo Simba tunamuona pale nafasi ya 8, si ndio? Kwenye makaratasi wewe hapo ni nani ambao unampa ushindi siku ya leo kutokana na hiyo?
Sasa hivi tusiangalie vile vilabu nani yuko juu. Sasa hivi mpira umekuwa na tusikae kwa kalili. Huyu yuko nafasi ya 6, huyu yuko nafasi ya 16. Sasa hivi tunaangalia mpira uko vipi. Na mpira sasa hivi mpira ni hadharani. Kwa hiyo tuseme kwamba leo tuangalie nani nyumba yake, wapi tuone panapavuja. Tutaona nani panapavuja leo. Yeah.
Kikosi chako leo nikiambia upange kikosi cha watani ni nani na nani ambao unawapa nafasi zaidi leo Mwarabu?
Kama unaniambia ni
Upange kikosi cha mtani wako leo, yani kikosi cha mtani wako unaona hiki ndio kinaenda kumpa ushindi.
namba 1 akae Diarra. Huyu namba 2 yule Yao Yao. 3 wanamuita waziri
Lomalisa.
wa maji. Pale 5 akae nani huyo?
Mwamnyeto au
Mwamnyeto pamoja na yule Mpemba Baka. Pale katikati angempanga Aucho pamoja na Mdasilo. Kule mbele 10 unamjua mwenyewe mzee wa mashuti, na yule mtoto Maxi Nzengeli, yule mtoto nampenda sana.
nilisikia tetesi kuhusu Simba juzi kati
Yule mtoto nampenda sana na anajua bila, yani hilo tuondoe official.
na Simba nasikia kulikuwa na tetesi bwana wataka dirisha dogo ile.
Tumchukue. Ya, kwa yule dogo angepangwa huku huyu nani huyu Moloko. Moloko mimi namuelewa sana. Kwa hiyo na wao wangeanza. Wakitoka hapo basi wengine watapangwa kipindi cha pili.
Sawa sawa. Unatabiri magoli mangapi katika game ya leo?
Game ya leo mimi naona kama goli 2. 2-1 ipo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mtani wako leo unamwambia kitu gani mtani wako au shabiki ambaye anakutazama anamfahamu Mwarabu Mweusi, hususan wewe ni rafiki mkubwa sana wa Shetani wa Yanga?
Yeah, Shetani wa Yanga ni rafiki yangu, Utopolo ni rafiki yangu, Kigelegele, Njiwa, yule dogo wa Kipemba. Kwa kifupi mashabiki wa Yanga ni rafiki zangu, kuna wengine kaka zangu, kwa umri siwapati.
Ndio unawaambiaje leo?
Leo nawaambia kwamba wakae, kutokana wametoka kutufunga si goli 5, najua wana furaha na wameenda kule kwa furaha zao zote. Yeah, of course kwamba Yanga ni sasa ni wazuri. Tuondoe ule ushabiki. So mimi sio mshabiki mandazi. Kwa hiyo kitu kiwa kizuri unatakiwa ukisifie, sio dhambi. Kwa hiyo kwa msimu wa mwaka jana na msimu huu wa mwaka huu, ya wako vizuri sana. Toka hii makundi toka 98 wanaingia hii 2023. Kwa hiyo watakuwa na akili zao zote. Hii mechi watafanya juu chini, wataitaka udi na uvumba, na wachezaji watajituma sana, wachezaji wa Yanga, na imani hiyo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania.
Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.